Tupo kwenye uwanja huu wa michezo wa Benjamin Mkapa na tangu asubuhi tumekuwa tukiburudishwa na wasanii wetu. Kwa hiyo siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la michezo na sanaa. Kama ambavyo nimekuwa nakisema mara nyingi, sekta hii inakuwa kwa kasi na imeajiri vijana wetu wengi. Ni sekta muhimu sana na inachangia maendeleo ya taifa katika uchumi. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tutawekeza nguvu zetu kubwa katika kuikuza sekta hii. Tumejipanga kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahakikisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuzihudumia timu zetu za taifa. Tumechoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, kila mtu anajifunzia Tanzania. Tunataka tuwe na timu za kweli, na ndiyo maana sababu tumepanga pia kujenga uwanja mkubwa kama huu kule Dodoma. Lakini zaidi ya hapo, viwanja vingine tutaendelea kuvikarabati na kuhakikisha vinafanya kazi vizuri kwa kuinua timu zetu. Kwa ujumla, wasanii, waigizaji, wacheza mpira, wacheza mpira ya vikapu na kadhalika, tunawahitaji sasa kuliko zamani. Tunawahitaji kwa ajili ya kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu. Wasanii oye!